Asante sana, asante sana Mheshimiwa Joshua Mangale Chiforomodo ambaye ndiye mbunge wa Lungalunga, Mheshimiwa Barasa kutoka kule Cherangani, Mheshimiwa Ikana kutoka Vihiga na Mheshimiwa Kakamega na Mheshimiwa Daniel ambaye ni mwenyeji nusu na kule Mbeere Central, na Mheshimiwa kutoka Kangundo pamoja na Mheshimiwa hapa mteule Raphael Chimera ambaye ni nominated senator katika kaunti hii, Mheshimiwa Spika wa bunge letu tukufu la Kwale pamoja na MCAs waheshimiwa ambao wameandamana na yeye, waziri ambaye ametumwa na gavana Mheshimiwa Francisca Kilonzo, maafisa wa ngazi ya juu wa kaunti na serikali ya kitaifa, wachezaji wenzangu na wananchi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Lungalunga hoye! Lungalunga hoye! Basi nichukue nafasi hii fupi sana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Siku ya leo ni siku muhimu na tunamshukuru mbunge wetu hapa kwa vile ambavyo ameandaa vijana na vijana wakatuonyesha talanta zao. Mimi nimeketi hapa nikafurahia sana mchezo wenu. Mchezo wenu umejaa ustadi, hauna mambo ambayo ni mbaya, kwa sababu wachezaji wote wako na nidhamu. Ijapo timu moja inaweza kuwa imefungwa, lakini jambo muhimu ni hizo talanta ambayo tunatafuta. Kwa hivyo hata ingawa kuna mshindi na namba mbili, jambo lile muhimu ambayo inatafutwa ni ile talanta yenu iweze kuwasaidia. Na Mheshimiwa Mangale, hiyo ni jambo muhimu sana kwamba umeweka vipawa ya vijana hawa ikawa ndiyo kipaumbele. Na mimi nataka kuwahakikishia katika serikali ya kitaifa pia tumejipanga ili kuhakikisha vijana hawa na talanta za vijana zinaweza kuwafaidi wao wenyewe. Na ndio maana wakati mnacheza hapa kuna wakaguzi ambao wametumwa na kuangalia zile talanta zenu. Na mimi nataka kuwahakikishia katika programu ya Talanta Hela tunaangalia vipawa za vijana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya akaidhinisha kwamba katika ndani ya kaunti hii katika awamu ya kwanza zile academy zijengwe mbili, na baadaye kila constituency itakuwa na academy ya kuangalia talanta za vijana. Kwa hivyo mimi nimefurahi zaidi kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo tunataka vijana wazingatie. Kuna vijana hawa ambao wana ujuzi wa kuimba nyimbo, na pia katika serikali ya kaunti kuna studio ambayo inawarekodia bila malipo. Kwa hivyo hali hii ya vijana hapa imepangwa vizuri, na mimi nataka kuwahimiza muendelee kuhakikisha mnanoa makali yenu. Wakati wewe unacheza football, mbali na kwamba unataka ushindi, lakini jambo muhimu ukuwe na nidhamu, tuone ujuzi wako, tuone ustadi. Na najua ile goli saa ingine pale watu walivamia sana, na mimi nilikuwa saa ingine narusha mguu kwa sababu pia mimi ni mchezaji namba 7. Sasa ikawa saa ingine wakienda pande ile, mimi nataka kurukia pande hiyo, ikienda kule nataka kuruka pale, lakini pia kumbe nikagundua kilo imefika 150, kuruka inakuwa ngumu. Lakini jambo muhimu, asanteni sana kwa vipawa vyenu. Mheshimiwa Chiforomodo, pongezi. Hii kazi unafanyia hawa vijana na wananchi wa Lungalunga Ni kazi ambayo serikali ya kitaifa tunatambua, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya katika Lungalunga hii, mbali na mambo ya stima ambayo hapa katika hii constituency kuna zaidi ya milioni 400 ya kuunganisha stima kwa watu wa Lungalunga. Ndani ya Lungalunga hii kuna soko ambayo yule contractor kidogo alikuwa mkorofi na mwingine amepatikana, atakuja aendeleze soko ya watu wa Lungalunga, kwa sababu watu wa Lungalunga wako mpakani hapa na Tanzania, muko jirani. Ni lazima kuwe na soko ambayo iko na heshima ya wale wafanye biashara, wafanye biashara katika mahali palipo pazuri. Na pia katika serikali ya ugatuzi ikiongozwa na gavana wetu Mheshimiwa Fatuma Achani, ameendeleza miradi katika hii sehemu, ameendeleza mambo ya masomo, na mimi nataka kuwahakikishia gavana wetu na huyu mbunge ni viongozi ambao tunawatambua kitaifa. Kwa hivyo mimi nimefika hapa siku ya leo kwa furaha kubwa, na kabla nifike hapa tulikuwa na rais kule Mombasa, na tulipokuwa na rais kule Mombasa kufungua hii michezo ya wabunge wa Afrika Mashariki, na sasa baada ya kuongea hotuba ikawa lazima tufungue kwa vitendo. Kwa hivyo tukafanya 100 meters na mimi nikawa hapo. Sasa 100 meters ya leo tukamruhusu rais akuwe namba 1. Najua rais anakimbia sana, tumefukuzana na yeye tukashindwa, akawa ndio namba 1. Kwa hivyo nataka kuambia rais wetu anafanya kazi nzuri na anapenda hizi sehemu na Kenya mzima, na ndio maana wabunge wote wa Afrika Mashariki leo wameanza michezo yao ambayo itaendelea kwa muda ya wiki 2. Boma ambayo haina amani haiwezi kutembelewa, lakini unaona sasa kule Afrika Mashariki wote wako hapa Mombasa, alafu hapa Lungalunga hawa wabunge wote wamekuja kutembelea watu wa Lungalunga. Ni raha si raha? Ni raha si raha? Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza wananchi, ukiona picha hii ya kwamba tuna wabunge wote wa kutoka sehemu yote ya Kenya, ni kwa sababu rais wetu ameendelea kuhakikisha anaweka Wakenya pamoja, wawe na unity of our country, tuwe na national unity. Tunajua hapo awali watu walibaguana kwa misingi ya vyama, wengine wakabaguana kwa misingi ya majimbo, na wengine wakabaguana kwa misingi ya kabila, lakini rais wetu sasa anaendelea kuunganisha Wakenya, na ndio maana hivi sasa tuko na ile tunaita broad based government, ambayo tuko pia na wengine wa vyama vingine ambao wameungana. Na hapa Pwani mimi niko ndani ya serikali pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Hiyo ni broad based government. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuhakikishe tunaunga mkono juhudi ya rais wetu kuunganisha Wakenya. Na najua kuna swala lingine muhimu hawa waheshimiwa wamesahau kuwaambia. Hawa waheshimiwa kila wakati, kila wikendi wanaalikwa harambee ili wachangie watu kwa mambo ya afya, kwa sababu wengine wanaweza kuwa na bili ya hospitali, wengine wanaweza kuwa wana ugonjwa ya saratani, na kila mmoja anaalikwa. Kama harambee haingesimamishwa kidogo, nina hakika hata leo kungekuwa na harambee mahali ya kuchangia mambo ya afya. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amebuni ile inaitwa Taifa Care. Taifa Care ni mpango ambao tunafanya usajili kupitia Social Health Authority ambayo inasajiliwa bila malipo katika Kenya nzima. Na wakati umesajiliwa, Utakuwa na bima ya afya, utaenda kutibiwa bila malipo, hata kama ni ugonjwa sugu. Tunajua wengine ambao wameweza kutia maneno ya upinzani katika mpango huo. Mimi nikiwa waziri na ambaye natoka kaunti hii, na mimi nimekuwa gavana wenu hapa miaka 10, hakuna siku tumewapotosha. Mimi nawaomba sana huo mpango wa afya mjisajili kwa wingi ili muweze kupata huduma ya afya, mambo yale ya saratani, mambo ya sukari, mambo ya magonjwa sugu iweze kulipwa na serikali. Tunajua kwamba mpango huu hivi sasa ndio unaanzishwa. Kitu ikianzishwa haikosi changamoto mbili tatu, lakini mimi nawaeleza kwa uhakika hiyo ndio itaokoa Wakenya. Kwa hivyo mimi sina marefu sana, kwa sababu huyu Mheshimiwa Chiforomodo vile mumesikia, tulifanya kazi na yeye muda mrefu na mimi namfahamu vizuri, na haya mambo ambayo anafanya sasa ndiyo mambo mimi yananifurahisha. Ni kweli si kweli? Yale ya kujenga shule, ya kuhakikisha vijana wanapata talanta, na hiyo mambo ndiyo mzuri. Ndio maana aliponialika sikuwa na shaka kwamba tunaenda mahali kwa kiongozi shupavu. Kwa hivyo mimi niko hapa rasmi ili kuhakikisha tunaunga mkono kazi ambayo mbunge wenu hapa nafanya. Na pia nyinyi mnaelewa hata gavana wetu alikuwa naibu wangu. Ni kweli si kweli? Na yeye pia anaendelea kufanya kazi nzuri na tunamtambua kitaifa. Mimi nawaomba sana wananchi wa Lungalunga, watu wa Kwale, tusiingizwe fitina ya ukabila, tusiingizwe fitina ambayo itafanya watu ambao walikuwa naishi pamoja waanze kuangaliana vibaya. Mimi ninaelewa hapa sehemu yote ya Kwale kuna kila kabila na kila kabila inahitaji huduma ya serikali. Tunawaomba muendelee kushirikiana, muendelee kushikana mkono, na sisi kule tutaendelea kuhakikisha tunawaunga mkono. Ni kweli si kweli? Kwani hata Mashujaa ya mwaka huu si ilifanyika Kwale? Ilifanyika Kwale kwa sababu rais anajua analeta hapa kwa sababu ya maendeleo na ushirikiano ya viongozi wenu. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa na marefu sana, nataka kuwashukuru nyote na hata Mheshimiwa Raphael ambaye yuko hapa, alikuwa anasema nimemsahau. Haya basi, hata Raphael huyu mheshimiwa ambaye ni nominated senator yuko hapa na sisi, na mimi ninaona sasa, unaona hawa wote wamefika Lungalunga. Hawa wajafika hapa hivi hivi, ni kwa sababu kuna kivutio kwamba Chiforomodo anaelewana na wenzake, kwamba sasa yeye kule anaongea maneno ya Lungalunga.